Kama tulivyosomewa kwenye taarifa, serikali yetu ilitoa hapa fedha shilingi bilioni 2 milioni 187 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, ambao mradi huu una takribani majengo 15. Hivyo basi, katika ukaguzi wa nyaraka kutafuta gharama halisi ya fedha iliyotumika kwa kila jengo kulinganisha na uhalisia, Mwenge wa Uhuru umekutana na changamoto zifuatazo. Kwanza kabisa, hakuna matumizi halisi ya majengo katika kila jengo, kwa maana kwamba kila jengo kwa hatua iliyofikiwa hakuna gharama halisi. Lakini kwa gharama pia ambazo tumetajiwa kwa baadhi ya majengo zinatia mashaka kwa kuwa gharama hizo ni kubwa kulingana na uhalisia. Kwa mfano, kibanda kile cha mlinzi ambacho kiko mbele yetu hapo mpaka kukamilika kimegharimu milioni 12. Lakini pia kuna dining, sehemu ya kulia chakula, bwawa la kulia chakula, ujenzi wake umegharimu milioni 322. Pia kuna mabweni, bweni la wasichana na bweni la wavulana, ambalo bweni moja limegharimu milioni 222. Hayo ni baadhi tu ya majengo. Kuna choo kimoja kimegharimu milioni 28. Sasa turudi katika uhalisia. Kwanza kabisa kwenye nyaraka zinazofafanua kwamba hiyo milioni 28 kwa choo ni nini na nini kimetumika, milioni 12 katika kibanda cha mlinzi ni vitu gani vilivyotumika, hatujapata huo mchanganuo. Lakini pia hata tukiangalia kwa macho kwa uhalisia, gharama iliyotumika ni kubwa ukilinganisha na uhalisia wa majengo tunayoyaona. Hilo ndio kubwa ambalo Mwenge wa Uhuru umekutana nalo katika mradi huu wa chuo cha ufundi VETA. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunajua hauna muda mrefu hapa, huenda ulikuja majengo yalikuwa tayari yamekwisha kamilika, lakini kwa viongozi wale wachache ukiwepo na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambao tulikuwa ndani, tumeona mapungufu katika utekelezaji wa mradi huu. Watu hawawezi kufanya justification, hawawezi kufafanua kile ambacho wametusomea kwenye taarifa na kile ambacho tunakiona kwenye mafaili. Kwanza mafaili yenyewe hayajapangwa ili kuyaelezea kama tulivyosema asubuhi kwamba wahusika wa miradi wawepo kwenye miradi na wawe na uwezo wa kuelezea mradi vizuri, wawe wamepanga nyaraka zao vizuri, ili tunayoiulizia basi tuipate kwa wakati na kuokoa muda. Na hilo pia limetufanya tukae muda mrefu hapa, kwa sababu unaulizia nyaraka, mtu anachukua faili hili, anachambua hili, anachambua hili, na maana hata kujiandaa katika nyaraka pia walikuwa hawajajiandaa. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na changamoto ambazo Mwenge wa Uhuru umekutana nao katika utekelezaji wa mradi huu, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi katika chuo hiki cha VETA, lakini Mwenge wa Uhuru haujaridhika na utekelezaji wa mradi huu. Hivyo basi, nimwombe muhusika wa TAKUKURU asogee ili aanze kufanya kazi ya kuchunguza gharama halisi iliyotumika kwa kila jengo katika ujenzi wa chuo hiki cha VETA. Mwenge wa Uhuru uanze kupata mwanzo wa kazi, nini kimeanza kufanyika, na kama kuna yoyote atagundulika ambaye amefanya ubadhirifu, basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakukabidhi hizi faili, tutamkabidhi mtu wa TAKUKURU kwa ajili ya kumsaidia kuanza kazi, na wale wahusika waliosimamia wote ujenzi huu watoe ushirikiano wa kutosha kwa mtu wa TAKUKURU ili basi kazi iwe rahisi, ili tuone kwamba changamoto ilikuwa iko wapi na nani ambaye alizembea mpaka mradi huu umekuwa haueleweki.
Mkurugenzi, wale wote waliokuwa wanahusika na kusimamia mradi huu watoe ushirikiano kwa kamanda wa TAKUKURU ili kabla maelekezo yaliyotolewa, kabla Mwenge wa Uhuru haujatoka mkoa wa Ruvuma, tupate taarifa ni nini ambacho kimefanyika, na pale wahusika wote watakapobainika kama kuna mambo ambayo walifanya sio sahihi, hatua stahiki ikiwemo kupelekwa mahakamani zifanyike kwa haraka.
Kiongozi wetu wa Mwenge, kwanza tuseme tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya toka ulipoanzia na mpaka sasa, na kwa niaba ya wananchi wa Nyasa, kwenye maumivu mbunge huwa anaongea kuwaliwaza wenzake.
Tumeumia, lakini tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu yawezekana sisi wenyewe hatukuwa na jicho la ziada, lakini wewe mgeni wetu, kiongozi wetu wa Mwenge, mmekuja kutufungulia jicho la ziada.